Wakati baadhi ya shule zimefungwa baada ya walimu na wanafunzi kuambukizwa virusi vya korona. Mwenyekiti wa kamati za wazazi Taita Taveta amezungumza na mwanahabari wetu wa ukanda huo Hezron Kimari. Hebu sasa tuwasikilize.
Naam, kama tunavyofahamu ni kwamba janga la korona linaonekana kuathiri zaidi sekta ya elimu katika taifa hili la Kenya, na sana sana kumekuwa na mjadala hasa kwa wazazi wengine wakiomba pengine wakimwomba rais ama waziri wa elimu kuweza kufutilia mbali shule hadi pale makali ya janga hili la korona yataweza kupungua. Na hivi sasa nataka kuungana na mwenyekiti katika kaunti hii ya Taita Taveta wa wazazi wa shule, na nataka tuweze kuchanganua pengine maoni yake ni gani kuhusiana na swala zima la je, shule zisalie zimefungwa ama serikali ifungue shule wakati huu wa janga hili la korona, hasa ikiwa ni awamu ya pili ya makali ya janga hili la korona.
Swala la korona limetuathiri sana, kwanza katika kaunti yetu ya Taita Taveta, baada ya shule kadhaa pia kufahamika kuwa ugonjwa huu wa korona umetufikia, hasa shule yetu ya Voi Primary School. Na kama ulivyosema, mimi naona swala hili lote la korona ni kwamba sisi kama Wakenya, japo kuwa limetuathiri, lakini napoona kwa kwamba watu wanaposhika zile sheria ambazo serikali na Wizara ya Afya ilivyosema kuwa to keep social distance, tuvae barakoa, naona swala hili tukalizingatia kwa uzuri, tutaendelea vizuri. Na kwa shule zetu, hasa shule ambazo zote ziko ndani ya nchi yetu ya Kenya, mimi naona tunapofuata haya maagizo basi tutaendelea vizuri, na sioni kwa nini tufunge hizi shule zetu kama tutafata hizi sheria kikamilifu. Kama kwa hivi sasa mkutano ule unaoendelea Mombasa na waziri wetu wa elimu ni mkutano mzuri wa kupangia vile shule zetu zitakavyoendelea mbele, lakini kwa ujumla mimi naona tunaposhika sheria hizi tunazoelezwa na Wizara ya Afya tutaendelea vizuri, na sioni kwa nini tufunge shule. Tukishika sheria vile tulivyoelezwa, visa hivi vingi vitapungua. Na masuala mengine kama hizi, ile curfew vile ilivyoongezwa kidogo, mi naona ingepunguzwa kidogo, ingekuja saa 1 kama vile ilivyokuwa, ingaje na waelewa pia biashara nyingi zitaathirika, lakini kwa masuala ya elimu inapoletwa kama ni saa 1, mi naona elimu zitaendelea mbele.
Katika kaunti ya Taita Taveta, shule zimejipanga vipi kuhusiana kwamba janga hili halitasambaa zaidi? Maanake tushaona kisa shule ya kwanza hapa Voi tayari ishaathirika. Unaona shule zimejipanga vipi? Je, kunayo madarasa ya kutosha? Kunao walimu wa kutosha endapo shule zitafunguliwa kamili?
Kusema kweli, ndani ya Taita Taveta County sisi tumekuwa na mkutano juzi na tumetembelea shule nyingi sana. Shule nyingi zimejipanga kwa masuala ya kuweka masabuni, kuweka masanitizers, kununua zile vipima joto. Shule nyingi zimejipanga. Changamoto kubwa inatokea sasa kwa wafanyikazi wetu na walimu, manake wao wanatangamana sana kule nje na watu wengine. Hii sasa ndio inakuwa changamoto. Sasa hii tunaomba sasa, nafikiri itabidi sasa tupime hao walimu kila wakati wanapoingia shuleni na hao wafanyikazi, ili wasilete hivi viambukizi kwa watoto wetu, maanake watoto wengi yale wanaelezwa na walimu na wazazi wao wanafatilizia. Kwa sasa ndani ya Taita Taveta County si rahisi uone vile watoto wakizunguka zunguka kama wakati ule wa kwanza. Sasa hii nimeona watoto wanajiweka ndani ya manyumba, hawazunguki kama vile walivyokuwa wanazunguka wakati ule. Yes.
Naam, shukran sana studio. Kama ulivyosikia, hayo yalikuwa ni mazungumzo yangu na mwenyekiti wa kamati za wazazi katika kaunti hii ya Taita Taveta, Bwana Elias Mberi, ambaye ametueleza tu kwamba kwa maoni yake anahisi kwamba shule ziendelee, akiamini kwamba endapo tutaweza kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya mambo yatakuwa shwari. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante Kimari kwa taarifa hiyo. Tusalie huko Pwani.